Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, mkutano kwa zote matendo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na maoni ya watu hapa kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi kutoa siri nyingine, ukiachana ile ya mwanadada Zailisa kuweza kupigwa na Dulla Makabila ambaye aliweza kuandika Juma Lokole na kusababisha mwanamke akaamua kuondoka, licha kuwa Dulla Makabila aliamua kumleta mpaka dada yake aweze kuwasuluhisha, lakini mwanamke aliweka mkazo akasema kama mimi siwezi kurudiana na huyu mwanaume tena kwa sababu kwanza ni kama vile hatuendani. Lakini unaambiwa sababu nyingine sasa, kuna vigogo, kuna wabunge, kuna matajiri walikuwa wanamchukua huyu mwanamke. Kwa hiyo mwanamke unajua siku zote, kwa mfano wewe unamiliki IST, halafu akaja mtu ambaye anamiliki Range, anamiliki magari makali, basi akimtongoza mkeo, basi ujue tayari kuna nafasi kubwa ya kumpoteza. Watu wanamwambia kwamba Dulla Makabila bana, kitu ambacho ulikosea ni kuwa mwanamke mzuri halafu hauna mkwanja. Yaani ulichokosea mwamba ni kuwa mwanamke mrembo wa kuvutia halafu we mwanaume hauna pesa, halafu wenye pesa wapo na wanawake wanapenda pesa. Tuacheni kusema mara upendo wa kweli, hapana. Most siku hizi pesa mbele sana kuliko kitu ambacho mnakifikiria mara mapenzi. Mwanamke yoyote anabadilika kwa sababu ya pesa. Siku hizi wanawake wengi wanapenda vitu vizuri. Mwanamke anapenda kuona naye pia anavaa vizuri, anabadilisha vitu fulani, mara simu kali, mara kupelekwa vacation, vitu kama vile. Wanawake wengi wanapenda sana. Kwa hiyo anaweza kawa na wewe lakini bado anatamani kuwa na yale maisha. Unaona, kwa mwisho wa siku asipovipata vile vitu, basi anaamua kujikataa. Akipata mtu ambaye anamtongoza alafu ana kila kitu, utaona visa vinakuwa ni vingi ndani, visa vinakuwa viishi, mwisho wa siku mnakuja kuachana. Kitu ambacho kimetokea kwa Dulla Makabila na Mange Kimambi ameweza kuposti video hiyo akifurahia kweli kweli. Hebu tuangalie kwanza video tuone pia watu wanasema nini, wanamshauri nini ndugu yetu Dulla Makabila.
Hey! Hey! Hello! Jamani, njooni kwenye hapo, maana sasa ndo nawaleteni sababu kamili ya ndoa ya Dulla Makabila na Naira ama Zay kufa. Mje kwenye hapo, maana umo wametajwa waume za watu, wametajwa. Hey, mpaka kuna wabunge wametajwa. Hiyo jamani, watu wamechangia ndoa ya watu kufa. Hello. Hey, hey. Mje kwenye hapo, njooni kwenye hapo, maana ndo nashusha gazeti hivyo. Mje kwenye hapo, mje kwenye hapo. Hello, hello, hey, yo.
Kama tukuangalia Mange Kimambi akifurahia. Wasi kwamba ulishawahi kuigiza kama katuni, maana hapa hata katuni wakasome. Wasi kwamba hivi huyu kaka, huyu dada anakaa Marekani kweli? Mbona mambo yake ni kama vile yupo Tandale? Wasema wewe unaangalia ndoa za watu, kwani wewe ndoa yako iko wapi? Wasema leo ndo Mange kama nakupenda kweli, ila Betina wewe ni mpuzi kweli kweli. Tatizo letu wanaume siku hizi tunapenda kuwa wanawake wazuri ambao hatuwezi kuwatunza. Dulla Makabila huyu mwanamke ni mrembo, amemzidi kila kitu. That's why mwanamke ameamua kujikataa na kuondoka kwa sababu uwezo wa kumtunza Dulla Makabila hana. Wasa kwamba yani angekuwa ni mtu mwingine kajiposti hivyo ungemchamba we, sijui we upoje, lakini jitazame ulivyo kwenye kioo, yani we ni mbaya. Wasema Mange sasa hivi manyonyo yako yamekuwa mazuri, sio kama mwanzo. Wasema nimecheka kwa kweli, mwanamke una visa wewe. Wasema kwamba ulivyoanza kutetema sasa kama mayele. Wasema kwamba hilo wigi siku nikilikamata nitalichoma moto, sijui utavaa nini wewe mwanamke mpuzi. Wasema kwamba Damange jamani, nikiwa mkubwa nitakuwa kama wewe, sema tu umbea ndio sitauweza. Wasema kwamba dada wa taifa yupo kazini jamani, yote 9 10 paja la dada wa taifa jamani lilivyo. Hapana, kwa kweli ni shida tu. Wasema kwamba sema nikuombe tu dada yake, vaa nguo ufunike hiyo miguu, maana ni aibu ulivyo mbaya, alafu na kigugumizi chako, hata kuongea hujui, hata kujitingisha huwezi. Yani kiukweli mimi nakachukia kadada kweli kweli.
Sasa jamani, mambo ni moto, njoni DM ujipatie video. Okay, wasi kwamba Mungu hakupi vyote jamani, Mange alivyo hapana kwa kweli. Wasa kwamba wapale mna nini jamani? Wasema nielekezeni nijiunge nizidi kufurahia jamani. Wasema da, Mange Kimambi ndugu yetu alishindwa kutafuta mwanamke wa saizi yake, alishindwa kutafuta mwanamke anaendana naye, akajichanganya kwa Lisa Zai. Wasema kwamba kutana na mbea wa kwanza duniani. Wasema mwili mdogo miziwa hiyo kama taa za Isuzu. Wasema ila Mange umekonda, yani kama Fido Dido, ni mifupa mitupu, mtu akikutana na wewe anaweza kuzani ni robot. Wasema kwamba wewe mwanamke ni umbea, yani umbea utakufanya Wasema kwamba kabisa Naila bana kiukweli haendani na Dulla Makabila. Yule mwanamke haendani na Dulla Makabila kabisa. Dulla Makabila alikuwa amehurumiwa tu, ni huruma za yule mwanamke, lakini kiuhalisia yule mwanamke haendani na Dulla Makabila kabisa. Tatizo tunachukua wanawake wazuri, mwisho wa siku tunashindwa kuwatunza. Wanakuja matajiri wenye pesa, wanachukua wanaondoka zao. Ukweli ni kwamba Dulla hapa alikuwa amepuyanga, asingemuweza hata kidogo mwanamke, hata kama angefanya nini. Sasa mbona mimi inakataa jamani? Okay, wanaotaka kujiunga. Wasema ila nyie nampenda huyu dada jamani, tena nampenda mno kwa kweli. Wasema ila dada ungekuwa unatoa burudani hivyo siku zote, haki ya nani wote tungeenda kwenye app. Wasema kwamba du Damange ulitujuza mkataba mmoja tu. Wewe nakuelewa sana dada wa taifa, mpambanaji wetu, mbea wa taifa, dunia nzima mpaka ikujue wewe ni nani. Wewe ni nani? Wasema kwamba nyie bila sauti ni kama sponge. Wanasema kwamba Mange Kimambi, huu mdoli uko wapi jamani? Mingine mwachage kujiposti video, maana ulivyo mwembamba alafu mbaya kweli kweli. Wasema kilivyo kimbaumbau alafu kimbea paka kinanikera. Wanasema kwamba katika tembea yangu sijai kutana na mtu anafanana na Mange Kimambi. Kwamba toka ametembea katika dunia hii hajawahi kukutana na binadamu anayefanana na Mange Kimambi. Mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache. E bwana, hizi ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Au comment yako hapo chini, lakini kama mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa ya 2gether Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kugusa maandishi kwa subscribe. Baadaye tokea makengele utagusa mara moja, maana yake unakuwa umeturn on notification kila kupostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo ja akiblaze. Naitwa Kelly, mtu pekee ambaye anahakikisha kila siku wewe unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kwa wakati. Kwa baadaye endapo ja akibless you once you see me.